Leo mshangazi umeingia chumbani na mtoto 2000. Alipofika chumbani akamwambia hebu vua hiyo t-shirt tuone kama yaliyomo yamo. Kijana baada ya kuvua t-shirt, mama alipomwangalia akaona six pack zipo, kifua kipo, mtoto kakamilika. Akamwambia panda kitandani. Basi kijana akabaki na mshangaa. Huyu mama vipi? Mbona kama leo simuelewi? Jamaa akapanda kitandani kweli, yakafanyika aliyofanyika, na baada ya hapo alipewa fedha zake na akaambiwa ondoka. Akabaki anashangaa. Akamwambia ondoka, umeshafanya kazi yako na nimeshakupa hela yako. Huyu mama bwana anaitwa Moremi. Ni mama mwenye miaka 52. Ni mshangazi fulani hivi ambaye amejipata, ana kazi zake, ana biashara zake na ana kampuni. Ni tajiri tu, na kila anapokaa kwenye vikao basi message huingia za wanaume. Mara leo Makinde anamwambia amemisi na anataka kumpa show. Mara message zingine zinaingia akiulizwa vipi unaweza tukaonana leo? Wakati bado maongezi ya kibiashara yanaendelea, jumbe zinazidi kuingia moja baada ya nyingine. Huyu mwingine anamwambia nimekutumia kitu, fungua peke yako. Mambo ya viwansi hayo, muono mmoja. Wakati bado kikao kinaendelea, mama akamwambia kijana wake kwamba naomba umsainishe mkataba mzee hapo, mambo mengine yaendelee. Sasa tunakuja kuonyeshwa kwamba huyu mama yeye tabia yake ni kununua wanaume. Yaani huwa hampendi mwanaume, anamchukua mwanaume anakwenda kulala naye na kisha anamlipa fedha na kumalizana naye. Na akikuhitaji tena atakupigia simu. Sasa wanaume hao ambao wamekuwa wakilipwa fedha wamekuwa wakimtafuta mara kwa mara kutaka kurudia lile swala, kwa sababu wengine wanakuja kwa sababu wanampenda na wengine wanakuja kwa sababu wanampenda fedha zake. Lakini huyu yeye hana mpango kabisa na mambo hayo, wala hahitaji kuingia kwenye mahusiano. Sasa leo ameweka appointment ya kutengeneza nywele na akamuuliza rafiki yake ambaye anaitwa Kemi. Kemi akamwambia mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Osasi. Huyu jamaa ni mzuri sana kwenye masuala ya nywele. Nitamuita na nitamuunganisha na wewe ili muweze kufanya jambo lenu. Basi Moremi akampigia Osasi. Baada ya kumpigia Osasi, Osasi akamwambia nina appointment huo muda ambao wewe unanihitaji. Nadhani tufanye kesho saa 3 kamili asubuhi. Akamwambia tufanye saa 4 kamili. Osasi akamjibu sawa, hilo linawezekana, hakuna shida. Kweli ilipofika kesho yake saa 4 asubuhi, Osasi alifika nyumbani kwa Moremi kama kawaida. Lakini Moremi alipomwangalia yule kijana Osasi, kuna kitu fulani hivi kilimvutia. Akaona huyu ni kijana ambaye ananifaa kwa matumizi. Kama ilivyo kawaida yake, lengo lake yeye ni kumlipa, afanye shughuli yake kisha amalizane naye. Moremi akamwambia nahitaji unitengeneze nywele fulani hivi zikae vizuri nionekane mrembo. Akamwambia sawa, haina shida, na mimi hii kazi ya nywele imekuwa ni kazi yangu kwa muda mrefu na nimekuwa nikiwa na passion ya kutengeneza nywele kwa muda mrefu. Lakini bila shaka mimi natamani kuwa na biashara kubwa sana ya nywele. Nilikuwa nimeajiriwa na sasa nimeacha, kwa hiyo nataka nisimamie biashara zangu. Akamwambia sawa. Baada ya Moremi kufanyiwa huduma ya nywele na bwana Osasi kisha kumaliza, Osasi akasema basi mama, mimi nimemaliza, nahitaji kuondoka. Yule mama akasema sawa, haina shida, ngoja nikupe malipo yako. Akampa fedha nyingi sana. Akamwambia lakini hizi sio fedha ambazo mimi nilikuwa nimekubaliana na wewe. Akamwambia hapana, hiyo nyingine ni kama tip tu, nimekuongezea kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Osasi akamwangalia akaona, mbona kama hiki ni kiasi kikubwa. Osasi alivyorudi nyumbani kwa washikaji zake akaanza kuambia, bwana leo nimekutana na huyo mama. Bwana ni wa moto, ana fedha na yuko vizuri. Lakini mbaya zaidi ni kwamba mimi nimetokea kama kumpenda hivi na sijajua kama nitaweza kwa sababu ni mkubwa kwangu na ni mtu mzima sana. Akamwambia kijana, wewe ulikuwa unatafuta milioni 100 za kuweza kuwekeza kwenye biashara yako, eh? Umempata huyo mama tajiri. Kwa nini usimtongoze ukaingia naye kwenye mahusiano halafu akakupa fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara yako ya saluni ya nywele? Akamwambia sasa mimi hicho ndo ambacho sikitaki. Mimi ni mtu ambaye namuogopa Mungu. Siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu nahitaji fedha. Nataka niingie kwenye mahusiano kwa sababu nahitaji kuwa naye na awe mpenzi wangu. Akamwambia wewe, mapenzi ya siku hizi yashatoka wapi? Wewe ulisikia wapi kijana akapendana na mzee? Kwa nini unakuwa hivyo? Upande wa pili, Bibi Moremi yeye akikaa akiwa idle, akiwa na mawazo, anamtafuta mpenzi wake. Akamtafuta kijana mmoja anaitwa Tiwa, akamwambia njoo nyumbani kwangu saa 4 kamili usiku. Na ilipofika kweli usiku, kijana akaja. Alivyokuja akamwambia panda chumbani. Akamwambia tuongee. Tuongee nini? Panda chumbani. Walipofika kule, basi kama kawaida show ikapigwa. Mshikaji wakati bado amelala, mama anamwangalia. Huyu kijana analala hapa kwake, si aondoke? Kijana akabidi ashtulie, oya bwana mdogo, amka, muda umeisha, muda wa kuondoka. Muda wa kuondoka? Mimi nilijua kwamba tuna nini? Ni muda wa kuondoka, hujui sheria zangu. Ushamaliza kazi yako, mimi nilikuita hapa uje uchangamshe kitanda, umeshamaliza, sepa. Akamwambia mimi nikajua labda tunakuwa na mahusiano, mimi sio kwamba napenda sana fedha zako, nakuja hapa kwa sababu nakupenda. Akamwambia kwa hiyo nisikutumie ile naira 500,000 ambayo tulikubaliana? Akamwambia nitumie. Ikabidi Moremi acheke, akasema kumbe unajua kwamba unahitaji hela. Haya, chukua hela zako, nimeshakutumia, vaa vilago vyako uondoke. Basi kijana Tiwa yeye akaondoka na akamwacha Moremi peke yake. Moremi akaona sasa ni wakati wa kuweka appointment na yule kijana wa nywele. Ikabidi ampigie simu Osasi na kumwambia kwamba naomba tukutane nyumbani kwa ajili ya appointment, nahitaji unitengeneze nywele zangu.
Moremi anaishi na shoga yake. Shoga yake kila siku anamwambia, ni wakati wa wewe kutafuta mume sasa. Uone kama unaishi maisha ambayo sio mazuri, hivi unawezaje? Leo kuna huyu, kesho na kuna yule, na hakuna hata mmoja unayempenda. Yaani unalala nao, unawapa fedha afu wanaondoka. Akamwambia mimi kupenda ya nini? Nimeshaachana na mambo ya kupenda. Mimi nikimtaka kijana nampata, na nikishampata namalizana naye. Na huyu kijana wa nywele nina uhakika pia nitampata. Akamwambia unajuaje? Je, kama asipokubali? Akamwambia hapana, kila mtu huwa ananunuliwa, kila mtu ana gharama zake. Ukishampa fedha anazozihitaji lazima utampata. Basi muda ulipofika, Osasi akafika nyumbani kwa Moremi. Moremi akawa amemwandalia kipakeji fulani hivi kama zawadi. Akamwambia na mimi leo nataka unifanye nionekane mzuri, nionekane kijana na nipendeze. Moremi akamwambia sawa, haina shida. Kaa hapo nikuhudumie. Moremi kama kawaida yake akaanza kumtengeneza nywele, akampima, akaona hapa wewe wigi na kupendeza, hapa ni wigi fulani hivi, mambo fulani hivi ya Brazilian hair. Nikikuwekea hapa vitu kama vya Peruvian hivi utakaa sawa. Akamwambia sawa, fanya kazi yako. Basi Moremi akaingia mzigoni na kuanza kupiga kazi. Wakati wa maongezi, Moremi akawa anamuelezea ndoto zake kwamba mimi na ndoto za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, nataka kuja kumiliki saluni kubwa sana ya wanawake hapa mjini Lagos. Lakini shida ni kwamba mimi sina fedha na nilikuwa na tamani ningepata mtu wa kuweza kuwekeza, kwa sababu sasa hivi niko halfway, safari yangu iko nusu. Nikipata mtu akawekeza fedha zake kwenye biashara yangu itakuwa bora zaidi. Moremi ikabidi amuulize unahitaji kiasi gani? Akamwambia nahitaji kama milioni 100 hivi niweze kufanikisha biashara yangu. Moremi akamsogelea akamwambia nisikilize, mimi niko tayari kuwekeza nusu ya biashara yako, lakini pia nitakutafutia watu wengine ambao wataweza kuwekeza nusu nyingine iliyobaki. Unaonaje hilo swala? Akasema madam, nitashukuru sana kwa sababu ni muda mrefu sana nimekuwa nikipambania ndoto zangu na wewe umekuja, nitafurahi sana kufanya hiki kitu kama utaweza kuwekeza kweli kwenye biashara yangu. Akanambia lakini kuna kitu kimoja nakutaka. Moremi akamwambia unasemaje? Akamwambia nakutaka na nahitaji uwe mpenzi wangu. Moremi akamwambia hapana, mimi siwezi kufanya biashara kwa mabadilishano. Siwezi kufanya biashara ili tu niwe mpenzi wako. Mimi siuzi mwili wangu. Akamwambia no, sijamaanisha kwamba nataka uuze mwili wako. Mimi nakuelewa. Nikisema nakupenda nitakuwa muongo. Mimi nakuelewa. Kwa hiyo ninachokitaka niwekeze biashara yako, niwekeze fedha zangu, lakini at the same time wewe uwe na mahusiano na mimi. Nitakapokuwa nakuhitaji utakuwa unakuja na tutakuwa tunatimiza haja zangu, halafu utaondoka na biashara yetu itabaki pale pale. Osasi akamwambia hapana, haiwezekani. Mimi kama umeamua kuwa na mimi unatakiwa uwe na mimi, na kama umeamua kufanya biashara inabidi ufanye biashara. Basi Osasi akabidi apewe malipo yake na akaongezewa tipu zaidi kwa sababu alipewa hela nyingi zaidi, kisha akarudi nyumbani kwa washikaji zake. Baada ya Osasi kufika pale nyumbani kwao, akaanza kuwasimulia wale washikaji zake. Akamwambia bwana, unajua nini kimetokea? Bwana, yule bibie bwana sana anataka. Washikaji wakasema ehe, sasa unashindwa nini? Akamwambia bwana, shida ni kwamba ananitaka lakini amekubali kuwekeza kwenye biashara yangu kwa makubaliano kwamba nitakuwa na mahusiano naye, na mimi sitaki kuwa na mahusiano naye kwa sababu anataka kuwekeza kwenye biashara yangu. Nataka kuwa kwenye mahusiano naye kwa sababu nampenda na yeye ananipenda. Hicho ndo ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo siwezi kuwekeza biashara yangu nikaingiza na mapenzi juu. Mimi nataka niwe naye kwa sababu nampenda na yeye awe na mimi kwa sababu ananipenda. Na kama anaamua kuwekeza basi awekeze na tusiwe na mahusiano. Ilipofika usiku, Moremi alichukua simu na kumpigia Osasi na kuanza kumuuliza, vipi, umefikia wapi kuhusu lile ombi langu? Osasi kama kawaida alimsisitiza, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe ili uwekeze kwenye biashara yangu. Kama unahitaji kuwa na mahusiano na mimi, tutakuwa kwenye mahusiano kwa sababu tunapendana na sio kwa sababu unataka kuwekeza kwenye biashara yangu. Moremi akamwambia, mimi sio mtu wa mapenzi, sio mtu ambaye anaweza kuwa na mahusiano. Mimi ni mtu ambaye nikimtaka mtu ninampata, na nikimpata nahitaji kuwa naye, na nikishamaliza haja zangu nitaondoka. Lakini wewe nimekuona ni kijana wa tofauti sana. Kwa hiyo nimeona bora niwekeze pia ili ukaribu wetu uendelee kuwa wa muda mrefu, tuweze kuwa na biashara lakini pia tuwe na mahusiano. Moremi akasema hapana. Akamwambia basi naomba unialike nije kwako. Akamwambia lakini mimi nakaa vichochoroni sana huku maeneo fulani hivi ya ndani ndani. Akamwambia haina shida, wewe nitumie address mimi nitakuja. Kweli ilipofika kesho yake Moremi alienda kwa Osasi na wakaanza kuzungumza. Moremi akamwambia kiukweli mimi nakupenda. Na sio kwamba nakupenda kwamba nataka uwe mume wangu, lakini nakuelewa, yani naweza kusema kwamba nakuelewa. Ni mtu fulani ambaye ni kijana unajituma, una biashara zako, una ndoto fulani unataka kuzitimiza, na naona nahitaji kuwa na wewe kwa kipindi hiki kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unajielewa. Najua mimi sio mtu ambaye naweza nikafunga ndoa na wewe tukawa na malengo, kwa sababu mimi nina miaka 52. Wewe bado ni kijana, utapata mwenza wako. Osasi akamwambia hapana, mimi swala la kuwa na mtoto sijui kwamba wewe ni mkubwa, hilo kwangu mimi sio shida, kwa sababu umri ni namba tu. Mimi ninachotaka ni kwamba tuwe na mahusiano kwa sababu tunapendana. Moremi akamwambia lakini mimi sio mtu wa kupenda na kuwa na mahusiano na mtu ya muda mrefu. Akamwambia lakini unanipenda. Moremi akamwambia ndiyo, lakini si kwa namna ambavyo wewe unataka iwe. Akamwambia sawa, kama huwezi kuwa na mimi Kama mpenzi basi tuwe marafiki tu, na wala kwenye hiyo biashara usiwekeze, achana nayo, ila tu urafiki wetu uendelee kudumu na uwe wa muda mrefu. Basi Moremi na Osasi wakaanzisha urafiki wao, wakawa wanatembeleana nyumbani. Moremi anaenda anapika kwa Osasi na Osasi anaenda kwa Moremi, wanapiga story mbili tatu, ule urafiki ukadumu kwa muda mrefu sana. Lakini kuna siku Osasi alimsimulia story Moremi kuhusiana na ex wake ambaye huyo ex alimwacha akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, wakaenda huko Canada. Baada ya kuwa wameenda huko Canada, wakaanzisha mahusiano pamoja na familia. Kwa yule mwanamke Osasi anadai kwamba ndiye mwanamke pekee ambaye alimuumiza sana moyo wake. Lakini pia Moremi akamwambia kwamba yeye hajadate kwa muda wa miaka 22, kwamba hajawa kwenye mahusiano ya rasmi kwa muda wa miaka 22. Sababu ya yeye kutokuwa kwenye mahusiano ni kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na mtu na yule mtu akamwacha kwa sababu kwao ni maskini, akaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye kwao ni matajiri. Kwa hiyo Moremi akajiwekea kwenye maisha yake kwamba atatafuta fedha, atapata na atakuwa tajiri na atampata kila mwanaume anayemtaka, atamlipa, atakapomaliza haja zake ataondoka. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyopo kwa Moremi, lakini pia kwa Osasi naye ana story yake ya kuhusiana na ex wake. So urafiki ukaendelea kati ya Moremi pamoja na Osasi, na urafiki ule ulidumu kwa muda mrefu sana. Lakini siku moja wakati Osasi amekaa nyumbani kwake, alisikia mlango unagongwa huku nje, mvua inanyesha na radi inapiga. Baada ya kufungua mlango, akaingia msichana. Huyu msichana anaitwa Ese. Ese ndiye ex wa Osasi wa muda mrefu. Sasa this time amerudi akiwa analia. Osasi ikabidi amkaribishe ndani kwake na kuanza kupiga naye story, kumuuliza nini kimetokea. Akamwambia kwamba mume wangu alipata ajali, alipelekwa hospitalini na akakaa kwa muda mfupi akafariki. Sasa baada ya kufariki, kakake amenifukuza kwenye ile nyumba kwa kusema kwamba mimi sio mke ambaye ni halali. Mimi ni mke tu ambaye nilikuwa nimepelekwa tu pale kuishi pamoja na mume wangu. Kwa hiyo wamenifukuza na wameniondoa kabisa pale na sina pa kwenda. Ikabidi Osasi amwambie, kwa sababu hauna pa kwenda usiku huu, basi ukae tu hapa mpaka patakapopambazuka utakapojua kesho uende wapi. Na marafiki zako. Akamwambia wale marafiki zangu walikuwa hawanipendi wala walikuwa hawampendi mume wangu. Walikuwa wanakuja pale kwa sababu tu ya maisha, kula bata, kustarehe na mambo mengine, lakini hawakuwa marafiki wa kweli. Basi kwa sababu hali ni hiyo, kaa hapa nyumbani kwangu leo, kesho patakapokucha utajua wapi pa kwenda. Basi usiku ukaisha na kesho yake kulipopambazuka, alikuja Moremi kumtembelea Osasi asubuhi sana, akiwa amevaa nguo za mazoezi, amebeba na ile mati kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi. Alipogonga mlango, alifungua Ese. Ese akamuuliza, wewe ni nani? Moremi akamwambia kwamba samahani, nimemkuta Osasi. Akamwambia Osasi bado amelala kwa sababu usiku wa jana ulikuwa usiku mrefu sana, ndio maana mpaka sasa hivi bado amelala. Basi yule Moremi akamwangalia bibie, kisha Moremi akaondoka. Baadaye Osasi alipoamka akamkuta Ese pale sebleni akiwa anapika. Akamwambia, kwa nini unapika? Hukutakiwa kufanya hivyo. Akamwambia hamna, nimeona nimeamka mapema na wewe bado umelala, nikaona nikupikie. Basi chakula kivyo hivyo, wakati wanakula, Ese ikabidi amuulize Osasi kwamba huyo mpenzi wako ambao ulisema uko naye na ume move on, umenisahau kabisa mimi na uko na mpenzi wako, yukoje? Akamwambia ni mwanamke fulani hivi mzuri, intelligent, ana akili, ana biashara zake. Akamwambia ni mkubwa au ni binti? Akamwambia ni mkubwa. Akamwambia mkubwa kiasi cha kuweza kukuzaa? Akamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Akamwambia kwa sababu nimemuona mpenzi wako. Ina maana Osasi kweli ume move on ukanisahau mimi na kwenda kudate na mwanamke mkubwa kuliko umri wako wewe, mwanamke ambaye anaweza kukuzaa? Osasi ikabidi amuulize, wewe umemjuaje? Akasema alikuja hapa nyumbani kukuulizia leo asubuhi, alivyoniona mimi akaondoka bila hata kuaga. Ikabidi Osasi amwambie, sasa nisikilize, vaa nguo zako, paki kila kitu uondoke, kwa sababu umefanya kosa kubwa sana kumwacha yule mwanamke aondoke bila kunishtua. Ikabidi Osasi aamke haraka haraka na kumfuata Moremi nyumbani kwake na kuanza kumuelezea kilichotokea. Akamwambia yule ni ex wangu na alikuja nyumbani tu akiwa hana hili wala lile na hajui ataenda wapi. Mimi nikamsaidia. Baada ya kuwa nimemsaidia na wewe ulivyokuja leo asubuhi kugonga ndo ukamkuta yeye, wala hakuna mahusiano yote yanayoendelea. Moremi aliumia sana, akamwambia, nilijua kwamba sasa umerudiana na ex wako na mimi umeniacha. Osasi akamwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo. Baada ya hapo Moremi kweli alipatwa na furaha baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Osasi, na Osasi akamkumbatia Moremi akamwambia, mimi moyo wangu upo kwako na simpendi mwanamke mwingine yote kwa sasa. Osasi aliporudi nyumbani, wakati amekaa mezani kwake alipigiwa simu. Akapokea, alikuwa ni mtu akimwambia kwamba ile proposal yako ambayo ulitutumia kwa ajili ya kuwekeza kwenye biashara yako sasa imepita na tutawekeza kwa 100% katika biashara yako. Osasi alifurahi sana na kumpigia simu Moremi na kumwambia naomba nije nikuone kwako. Osasi akaenda kwa Moremi na kumueleza zile habari njema, akamwambia sasa lile swala la kuwekeza wala usiwe na wasiwasi nalo kwa sababu tayari nimeshapata mtu wa kuwekeza. Nahitaji mimi na wewe tuwe na mahusiano ya kweli yasiyohusisha biashara, na sio kwa sababu nahitaji fedha zako, ila ni kwa sababu nakupenda. Moremi na Osasi walikumbatiana kwa furaha sana kwa sababu ndio mwanzo wa mapenzi ulikuwa umeanza, na wawili hawa wanaishi kwa furaha kwa sababu wanapendana na mapenzi yao hayahusishi biashara. Filamu hii inaitwa When Moremi Falls na mimi naitwa Amani Kilaha.
Kama ndio kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe. Naomba usubscribe, bonyeza button ya kengele ili uweze kutana na notification. See you next episode. Bye bye.